Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Maria, mimi ni Mtanzania lakini naishi Spain.
Mtumishi wa Mungu leo wakati anaomba kuhusiana na swala la healing, alipokuwa amezungumzia tumbo, tuliona umepatwa na nguvu za Mungu. Je, ulikuwa unajisikiaje wakati mtumishi wa Mungu akiwa anaomba?
Amina. Mimi kwa kifupi nina matatizo ya tumbo. Mara nyingi nilikuwa nikila chakula natapika. Inafika kipindi natapika mpaka natapika damu. Kwa hiyo leo wakati mtumishi anaombea, anaomba, alivyoanza maombi tu, nikasikia tu nguvu za Mungu zimenishika, nikajizuia, nikashindwa kujizuia kabisa. Basi nikajishangaa tu na shake, yani bila willing yangu, na nikaona kwamba kama Mungu amenipona. Nadhani lilianza mwishoni mwa mwaka jana, na nilikuwa nikila natapika, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kuendelea tatizo likawa kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana nikapanga safari kutoka Spain kuja hapa kwa ajili ya maombi.
Aha, na nini kilikusukuma usiende sehemu nyingine ukaamini Mungu atafanya kupitia madhabahu hii?
Kwa ajili ninamwamini mtumishi wa Mungu. Hata hivyo nikiwa Spain, ili ni kanisa langu, huwaga naangalia online. Kuna siku maombi ya online mtumishi akiwa anaomba nikatapika. Kwa hiyo nikajua kabisa kuna nguvu za Mungu, ndio maana nikapanga safari mpaka kuja huko.
Aha, na je, unaweza ukatuelezea kwa faida ya watazamaji au watu wengine ambao huwa wanatutazama online na wanatamani wafike mahali hapa, Mungu aweze kuwafanyia kupitia madhabahu hii. Unaweza ukatuelezea ni gharama gani umechajiwa mpaka sasa tangu umetoka Spain kuja hapa kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekutendea?
Tangu nimetoka Spain, hiyo ilikuwa tu ni tiketi yangu mimi mwenyewe binafsi, lakini tangu nimefika hapa mtumishi amenipokea kwa moyo wote na sijalipa gharama hata senti 5 mpaka dakika hii ya leo, mpaka muda huu sijalipa chochote. Ni mtumishi wa Mungu anajitolea, yani amejitolea kwa moyo wote kunisaidia. Maana kabla sijafika nilikuwa mzito, hasa katika kichwa nilikuwa nasikia mwili mzito. Nikitaka hata kusoma Bible, yani najisikia mzito, najisikia kama nasinzia, lakini nasema yani najisikia mwepesi, najisikia mwepesi, yani kuna change naona. Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu anaponya, Mungu anasikia. Ni wewe tu imani yako na uaminifu wako kwa Mungu, Mungu anasikia na anaponya. Amenitendea na anazidi kutenda na atatenda hata kwa mwingine pia. Niliweka imani, nikasema kabla maombi hayajaanza, mtumishi wa Mungu alikuwa anasema ya kwamba weka imani ya kwamba Mungu katika hilo tatizo ambalo unataka Mungu hakuponye. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu alivyosimama, nikaweka imani, nikasema Baba, nataka hii changamoto iishe. Kwa hiyo nilivyokuwa ninaomba na imani yangu mwenyewe pia ndani, mtumishi alivyoanza kuomba, yani without yani with, bila willing, yani mwili ulikuwa tu una shake, yani una shake, una shake bila kucontrol, bila kujicontrol, bila kujicontrol mpaka nikashangaa nimeenda chini. Kwa hiyo nikaona kabisa ni nguvu za Mungu ambazo zilikuwa zinanihudumia wakati mtumishi wa Mungu ananiombea.